Kwa mujibu wa vipimo, kwa jinsi ilivyoonekana na kwa tatizo lake jinsi lilivyo, hana uwezekano wa kupata ujauzito kabisa.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu.
Hadi hapo tuseme kwamba Suzy anaenda kufanikiwa kwa asilimia kadhaa, kwa sababu hadi sasa hivi tayari kabisa dili linatiki na inaonekana moja kwa moja Sandra hana tena uwezekano wa kuzaa.
Baby, love me again.
Watu wanajiuliza kuna nini kimetokea. Tumeona kwamba yule daktari anaongea na Suzy, lakini sasa hatujajua ni kweli vipimo viko hivyo, ilikuwaje vipimo vikawa hivyo? Lakini ukweli ni kwamba tayari ameshaharibu shughuli yote. Daktari amepeleka majibu ambayo sio ya kweli, ili mradi kuweza kumuumiza Sandra. Swali ni kwamba ni kipi ambacho kitatokea? Ukweli wote uko hapa. Karibu sana katika filamu hii ya Love Me Again, na hii hapa ni review pamoja na recap kuweza kuelezea kile ambacho kinatokea. Hii hapa ni tutaenda kufanya zaidi uchambuzi wa kina kwa kile ambacho kimetokea na kipi ambacho kitajiri kwenye hii filamu ya Love Me Again. So kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi nenda hapo chini kwenye subscribe, nenda pale bonyeza neno subscribe kwenye channel yetu ipendo kabisa, ili mradi uweze kuwa kwanza kupata review na analysis ambazo tunazifanya. Hii ni Bongo Recap, karibu sana, tuendelee kwa pamoja. Sasa daktari ameweza kucheza mchongo ambao ulikuwa ni hatari sana, kwa sababu tayari Suzy ameweza kufanikisha mpango ambao alitaka uweze kutokea kwa Sandra. Ikumbuke kwamba Suzy alienda akamfuata Sandra na kumwambia kwamba unatakiwa ukapime ili ujue kabisa, je, una uwezo wa kubeba mimba ama huna. Alivyofanya vile, akaenda kumtegeshea, akasikia kwamba wataenda hospitali gani, daktari gani ambaye anawatibu hivyo, kwa maana ikawa rahisi zake yeye kuweza kutengeneza mchongo na kuweza kumharibia moja kwa moja kabisa Sandra kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Sasa Suzy akaamua kutoa majibu yake. Tujue kwamba kipindi kile Suzy ameweza kutoa ujauzito moja kwa moja hadi sasa hivi hana uwezo tena wa kuzaa. Hivyo kitu kilichotokea ni kwamba Suzy akapeleka majibu yake akaenda kumpa yule daktari. Baada ya hapo yule daktari akakubali kubadilisha majina, akaweka majibu ambayo ni ya Suzy na wala sio ya Sandra. Lakini nikwambie tu, hii siri yote inavuja kwenye hiki kipande cha 123. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia Suzy wakati anampa ile bahasha yule daktari, moja kwa moja daktari wake na Sandra ambaye ni rafiki yake na John aliona lile tukio, lakini hakulichukulia maanani sana kwa sababu alikuwa ana safari zake. So wewe maoni yako ni yapi? Siri itavuja kwenye episode ya 223 ama itavuja wapi? Tuendelee kufuatilia review hii. Sasa kinachoendelea ni kwamba kama ameamua tu kumweka mbali zaidi Suzy anataka avunje kabisa ile mipaka. Tukiangalia kabisa mama yake na Suzy amtaka kabisa Suzy aweze kurejea nyumbani, lakini bado yeye Suzy anakuambia mimi siwezi kurejea nyumbani, mimi nitaendelea kubaki kwa kina John na mimi nitaendelea kuishi kwa kina Tano. Lakini sasa ukiangalia mama yake anajilaumu sana kwa namna ambavyo Suzy ameweza kuwa, na Suzy anakwambia mama yake sio mama yake, hamtaki hata kumuona na anamchukia sana, na yeye ndio alimfanya hadi hawe hivyo. Wakati huo mdogo wake na Sandra ambaye anamtaka moja kwa moja King, yani anataka kabisa anzishe uhusiano na King, lakini King hampendi kabisa na anakuambia hata kama ikitokea wakalala chumba kimoja wakiwa uchi wa mnyama hawatoweza kufanya chochote kile. Nikuulize wewe sasa, hiki kitu kinawezekana ulale na mtu ambaye sio ndugu yako kwenye engo yoyote ile alafu msifanye chochote kile? Niambie kwenye comment section hapo, hiki kitu kinawezekana? Kile ambacho kinaendelea hadi sasa hivi tuseme kwamba Mamake na Suzy anaendelea kujutia zaidi, huku wakati huo huo Sandra naye akiendelea kupitia wakati mgumu sana, kwa sababu muda wote Suzy amekuwa akimwandama sana na pia amekuwa akimlaghai sana kwa kile ambacho kinaendelea. Ameendelea kufuatilia sana mitikasi ambayo anaifanya Sandra pamoja na John ili mradi aweze tu kuharibu lile penzi ambalo lipo, na hadi kufikia stage ya kwenda kumfanya alie sana na sana na sana. Huku muda huo King amtaki kabisa mdogo wake na Sandra, na anasema yeye anampenda moja kwa moja Sandra peke yake, hampendi mdogo wake. Lakini wakati huo Sandra hampendi King hata kidogo. Wewe ungeweza kumpenda mtu ambaye hakupendi? Kwani mapenzi yanalazimishwa ama vipi? Maana sio kwa huu mtindo ambao anautumia King. Niandike kupitia comment section hapo, unaonaje Sandra na King bado kuna upendo wowote ambao upo? Kwa sababu tuliona kwamba Sandra alisema hawezi kuondoka na John, japo John alipanga mipango kuweza kuondoka na Sandra na akamwambia kabisa tutaondoka, lakini baadaye alikuja kubadilisha. Mr. Tanu naye ameamua kumuoa moja kwa moja mwanamke wake ambaye anataka aweze kuishi naye kwa sasa, baada ya kuweza kumtimua Semeni. Sasa hivi anataka afunge ndoa kabisa na Naomi, na amemwambia Naomi kila kitu kwamba Naomi, usiishi hapo kazani kwamba mimi nitakupa hivyo vitu unavyovitaka, lakini mimi utakaa hapa na nitakupa mtaji tu, ila si tu kurithisha mali zangu. Hizi mali zote nimemwandikisha binti yangu ambaye ni Sandra. Wewe ungekuwa mwanaume ungekubaliana na hili la kumpa tu mtaji? Kwa sababu Mr. Tanu anasema alimpa mtaji Semeni, lakini Semeni akashindwa kuutumia. So na Naomi atapewa mtaji, akishindwa kuutumia hiyo ni juu yake, lakini yeye atakuwa hana tena mpango na yeye, kwa sababu ashaamua kumsaidia, hivyo ataamua yeye mwenyewe akubaliane ama vipi. Hadi sasa hivi maoni yako yapo wapi? Unamwombea sana Semeni aweze kurudi ama baada ya kuweza kuachika kule alikoenda itakuwaje kwaje? Maana amebaki peke yake na muda huo ana ujauzito. Sasa swali ni kwamba ataenda wapi? Ukimwangalia mama yake na Suzy amemkataa, ukienda kwa Tano amemkataa, ukimwangalia John naye amemkataa. Wewe upo timu gani? Upo timu Sandra ambaye kwa sasa tunaona anateseka sana kisaikolojia kwa sababu na majibu yametoka pia hana uwezo wa kubeba mimba, japo sio kweli. Sasa imagine maumivu anayopitia. Ama uko timu Suzy ambao unaendelea kupambana kwa kina zaidi ili mradi uweze kuharibu furaha ya huyu ambaye ni nani? Ni Sandra. Niandike kupitia comment section hapo, wewe upo timu gani? Upo timu Suzy ama upo timu Sandra? So tunaendelea na review hii, ni analysis, tuna analyze kila kitu ambacho kimetokea kwenye hii movie ya Love Me Again ambayo nikiwa ni sehemu ya 122. Kitu ambacho kinaenda kutokea 123 ni kipi? Nikwambie, endelea kunisikiliza, endelea kufuatilia, alafu kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi uweze kuelewa kila kitu ambacho kinaendelea huko mbele. Ni moto kweli kweli. Endelea kufuatilia channel hii kwa ajili ya update pamoja na recap nyingi zaidi. Endelea kunisikiliza tujue kipi kinatokea hii sehemu ya 123. Hemu tupate break fupi, alafu tutarejea nikuelezee kila kitu ambacho kimetokea kwenye episode ya 123. Lakini kabla tujaenda break, basi nakuomba sana bonyeza neno subscribe, tuende kwenye comment section hapo uniambie upo team Sandra ama upo team Suzy. Twende break fupi, alafu tutarejea. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke